Karibu mpendwa mtazamaji wa MBIKE TV. Leo hii utakuwa nami Pendo Hamisi katika kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa St Anthony's ambapo kuna sherehe ya mahafali ya kidato cha sita. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kujionea yaliyojiri katika siku hii ya leo. Niko hapa na mmoja wa walimu ambao amewafundisha vijana hawa. Mwalimu, za asubuhi.
Salama tu za kwako.
Za kwangu salama. Mwalimu, unawezaje ukaelezea siku hii ya leo na jinsi wanafunzi wako waliokuwa nao leo hii wanaondoka?
Actually naweza nikaelezea katika hisia tofauti kidogo. Binafsi nakumbuka sana kwa sababu walikuwa ni vijana wazuri, wanajituma, wanapendana hivyo. Yeah.
Kwa jinsi mwalimu wao ulivyowaandaa vijana hao, una matarajio gani?
Matarajio ni makubwa kwa sababu unajua tena mwalimu huwezi kuwa na matarajio madogo kwa vijana wako, hasa ambao umewafundisha na unawaamini. Kwa hiyo natarajia mambo mazuri na yeah, nawaombea. Chochote kinaweza kikatokea.
Asante sana mwalimu. Tumemsikia mwalimu kwamba ana matarajio mazuri na wanafunzi wake kwa sababu anawaamini na amewafundisha. Mpendwa mtazamaji wa MBIKE TV, bado tunaendelea kuhoji watu mbalimbali, na sasa pia nimekutana na mwalimu mwingine ambaye amewafundisha vijana hawa. Mwalimu, za asubuhi.
Salama kabisa.
Mwalimu, unaweza kutuambia jina lako nani?
Kwa majina naitwa Mwalimu Cesari Riziki, ni mwalimu wa Economics St. Anthony Secondary School, Mbagala.
Mwalimu, unaweza ukatuelezea unajisikiaje siku hii ya leo ambapo unaaga wanafunzi wako wapendwa ambao wamekaa nao wengine miaka minne, miwili, wengine wamekutia kati, unawezaje kuielezea siku hii ya leo?
Siku ya leo kwa namna moja ni furaha na namna ya pili ni huzuni. Furaha kwa namna gani? Furaha kwamba wameweza kuhitimu ngazi fulani ya elimu. Najua walimaliza O level, kwa hiyo wamehitimu A level, na furaha ni kwamba tunashukuru kwamba tumewalea vizuri na wamefikia level hii, na tuna imani kwamba wamefanya vizuri mitihani yao na watafaulu. Kwa namna ya pili ni kama huzuni, kwa sababu walikuwa, mimi wananichukulia kama kaka yao, kwa hiyo ni wadogo zangu, I will miss them, lakini nawaambiaga maisha ni mzunguko, utakutana sehemu nyingine na St. Anthony nyumbani wataenda watarudi. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha na huzuni, lakini sana sana tunafurahia maisha yao, wadogo zao wanawapongeza kwa safari ya masomo, wameweza kuhitimu salama, tumeishi nao vizuri shuleni hapo. Shuleni hapa. Kwa hiyo ni furaha tunawaaga na tunawaombea maisha mema huko waendako, na na imani kabisa wote watafaulu na watafanya vizuri katika mitihani yao. Na wakaribisha wengine waje St. Anthony, it's a very good school. Tunalea watoto vizuri na tuna hakika wanavyotoka hapa ni wengi, ni mabalozi wazuri huko waendako. Karibuni sana St. Anthony's.
Tunashukuru sana mwalimu, kama ulivyosikia kwamba mwalimu na yeye ana matarajio mazuri sana kutoka kwa hawa vijana ambao wameweza kuwalea kwa miaka mingi sana, na pia anawakumbusha kwamba muweze mkakaribia katika shule ya sekondari ya St Anthony's kwa sababu ni shule bora, ni shule inayotoa elimu nzuri sana.
Jambo la msingi, kila jambo lina mwanzo wake na mwisho wake, lakini kila hatua tunayopitia hatuna budi kumshukuru Mungu, na hizo shukrani ziwe ni za dhati.
Mpendwa mtazamaji wa MBIKE TV, bado tunaendelea na kukutana na watu mbalimbali, walezi, wazazi, na hapa leo nimekutana na mlezi mojawapo wa wanafunzi hawa. Mwalimu, unaweza ukatuambia jina lako nani na una wadhifa gani hapa shuleni?
Kwa jina naitwa Mwalimu Yohana Musa. Mimi ni mwalimu wa science wa biology, lakini pia ni mlezi wa hostel ya wavulana.
Mwalimu, unaweza ukatuambia unajisikiaje siku ya leo wanafunzi uliokuwa nao? Kama ulivyosema wewe ni mlezi wa hostel, kwa maana hiyo kwamba unashinda nao muda mwingi sana, unajua tabia zao. Unajisikiaje kwamba wanafunzi hao wanaondoka na unaanza sasa kuwa na wanafunzi wengine? Unajisikiaje? Unaweza ukaelezeaje siku hii ya leo?
Kwa kweli siku ya leo ni siku nzuri sana kwa sababu kwanza kama unavyojua kazi ya ulezi ni ngumu. Watoto wanakuja wanakuwa wengi na wanatoka sehemu mbalimbali na wana tabia mbalimbali. Kwa hiyo unafanya kazi ya kuwaweka katika sehemu moja na watoke katika na tabia nzuri ambayo inakubalika kwenye jamii. Kwa hiyo wanapofikia kipindi cha kwamba wanafanyia mahafali ya kuondoka, unajisikia na amani sana kwamba angalau kazi yangu inaweza kuonekana. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana na ni siku nzuri sana siku ya leo.
TV, Kama nilivyosema hapo awali kwamba tunaendelea kukutana na watu mbalimbali, na sasa hivi nimekutana na mmoja wa wahitimu. Dada, mambo?
Poa.
Unaweza ukajitambulisha jina lako nani?
Naitwa Adelbeta Sanga, kidato cha sita muhitimu.
Huyu ni muhitimu mmoja wapo. Dada, unaweza ukatuambia unajisikiaje kufikia hatua yako ya mwisho ya elimu yako?
Yaani kwa kuwa ninamshukuru sana Mungu na nilisikia furaha kubwa sana kufikia mwishoni mwa masomo yangu ya sekondari.
Unajisikiaje kuondoka, kuacha sehemu ambayo umeizoea, umekaa kwa miaka miwili kama sio sita hapa?
Kwa namna ya pekee nina huzuni lakini nina furaha tena. Na huzuni kwa sababu naacha watu wengi ambao nilikuwa nimewazoea, nimeishi nao kama dada na kaka, na mambo mengi ambayo nijifunza katika hii shule. Lakini nina furaha kuondoka katika mazingira haya ili kwenda kujifunza maisha mapya katika ulimwengu huu.
Unatoa wito gani kwa wale wazazi ambao wanataka kuwaleta wanafunzi wao katika shule ya St Anthony's, na pia unatoa maoni gani kwa wanafunzi wenzako wadogo zako wanaobaki hapa shuleni?
Kwa wadogo zangu nikianza na waasa wasome kwa bidii, maana sidhani kama maisha baada ya hapa ni marahisi kama tunavyofikiria. Kwa hiyo wanapokuwepo hapa, yale yote wanaofundishwa wayasikilize na kuyatilia maanani, na wahakikishe kwamba wanapitia kila kitu, wasiwe na dharau ya masomo yoyote ambayo wanakutana nayo. Na pia waheshimu wazazi wao na walezi wao, maana bila kuheshimu walimu hawa na walezi walioko hapa ni kitu bure sana. Ukitoka huko nje maisha yanabadilika, unakosa mtu wa kuencourage au kukupa moyo. Na kwa wazazi wetu, jamani, karibuni katika shule hii. Ni shule yenye maadili mazuri, elimu bora, walimu wa kutosha na kila kitu kipo ambacho kinamsaidia mwanafunzi kufikia manufaa yake au mafanikio yake ya baadaye.
Asante sana Adelbeta, Mungu akutangulie na naamini kwamba utafaulu katika masomo yako. Asante sana. Mpendwa mtazamaji wa MBIKE TV, bado tunaendelea katika viwanja hivi, tunakutana na watu mbalimbali. Dada, mambo?
Poa.
Unaweza ukasema unaitwa nani, una cheo gani hapa shuleni?
Kwa majina naitwa Vanessa Robert, ni president wa St. Anthony Secondary School.
Wow, hongera sana jamani, nimefurahi kukutana na rais wa shule, tena ni mwanamke. Unaweza kuelezeaje siku ya leo ambapo kaka zako na dada zako wamekaa nao leo hii wanaondoka wanakuacha?
Kusema ukweli najisikia huzuni, kwa upande mwingine ni furaha kwa sababu tulikopo nao kipindi chote walitusaidia katika kila engo za maisha ya St. Anthony's, walitufundisha, walitufunza. Tulikuwa tunajifunza kutoka kwao vitu vingi sana, especially viongozi waliopita walitufundisha jinsi ya kuongoza shule, kuheshimu walimu wetu, na vile vile walitupa maadili ambayo natumaini yatatufikisha sehemu nzuri hapo baadaye.
Nashukuru sana. Kama ninavyojua dada Vanessa, kazi ya uongozi sio kazi rahisi sana. Alafu sasa kazi umepewa ni ya urais, alafu ni rais mwanamke. Je, kuna changamoto zozote zile unazopitia au ni kwamba shule iko tofauti na shule zingine kwamba wanabagua na vitu kama hivyo?
Kusema ukweli, nikisema ubaguzi itakuwa ninadanganya, lakini changamoto kama changamoto zipo, haziwezi kukosekana. Changamoto zipo kwa upande, unaweza ukafikia muda unabidi uende upande wa walimu, kitu ambacho wanafunzi hawakitaki. Kwa hiyo unajikuta kwamba na wewe ni mwanafunzi, unabidi uende against na wanafunzi wenzako. Unapitia challenge kwamba unakosa baadhi ya watu, marafiki, maisha fulani yanabadilika, yani lifestyle yako inabadilika ukishaingia katika uongozi. Lakini nashukuru kwamba hapa tunapata support kubwa sana na walimu, na walimu sometimes wanatumia muda kuongea na wanafunzi wenzetu ili waweze kutuelewa kitu tunachopitia na challenge tunazozipitia kwa ujumla.
Nashukuru sana Vanessa kwa kuwa pamoja nasi. Ndugu mpendwa mtazamaji wa MBIKE TV, kitu kimoja nimejifunza kutoka kwa Vanessa ni kwamba uongozi hauchagui wewe ni msichana, wewe ni mvulana, sehemu yoyote ile, kama unajua kwamba unaweza, wewe jaribu tu utafanikiwa. Asante sana Vanessa. Asante sana, shukrani. Kaka, mambo?
Sawa, poa, vipi?
Safi. Kwanza hongera sana kwa kufikia hatua hii uliofikia leo. Unaweza ukajitambulisha jina lako ni nani na ulikuwa unasoma kombi gani?
Naitwa Aaron, nimesoma form 6 HKL.
Unajisikiaje kufikia siku ya leo? Maana najua ulikuwa unatamani sana kuvaa hili vazi, maana ni vazi la heshima sana. Unajisikiaje kulivaa siku ya leo?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu kumaliza form 6 ni hatua moja ambayo katika maisha unapitia. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri.
Najua umepitia changamoto nyingi sana kuanza kusoma mpaka umefikia hatua hii ya leo. Vipi, unawapa usia gani wale wadogo zako ambao wanabaki hapa, wanaona kwamba wao wamefikia hatua hii ya leo na wenyewe wanataka kufikia hatua hii, unawapa usia gani wakibaki hapa shule?
Wajitahidi wakazane, Kila hatua unaopitia unatakiwa ujitahidi ili kufikia malengo yako. Ya hivyo.
Na pia unaweza ukaiongelea vipi shule ya St Anthony's wewe kama unavyoijua kwamba shule ya St Anthony mimi nimesoma imenilea, unaweza ukaiongeleaje shule hii?
Ni shule nzuri ambayo mtu ukikaa ukitulia unaweza ukafanya malengo yako akatimia kwa wakati maalum. Kwa kila mtu anapaswa ajitahidi atimize wajibu wake katika hii shule, anaweza akafanya vizuri.
Nashukuru sana Aaron, Mungu akutangulie katika safari yako ya maisha.
Wakati tunakwenda kuanza shughuli yetu, ni waombe matarumbeta watuongoze katika wimbo wa shule. Asante, basi tuweze kuchukua nafasi zetu.
Wageni wote waalikwa, ningependa kuchukua nafasi hii fupi tu ya kutambulisha ugeni tulionao
Mpendwa mtazamaji wa MBIKE TV, sasa hivi kinachoendelea ndani ni utambulisho wa wageni rasmi na wageni waalikwa wote waliohudhuria katika sherehe hii ya leo. Hapa nilipo nipo nje, kuna wanafunzi, kuna walimu na bado wazazi wengine wanaendelea kuingia. Tumetaarifiwa kwamba mgeni rasmi wa leo hii ni Mheshimiwa ndugu Benedetta Katandalika ambaye ni
mbele yetu. Ningependa kutambulisha kwako mwenyekiti wa bodi ya shule ndugu Raymond Mapunda, karibu sana. Pia ningependa kumtambulisha makamu wake Mama Ndunguru, karibu. Nikiruka huko kabla sijaenda mbali, ningependa kumtambulisha mwenyekiti wa PTA, karibu sana mzee wetu. Naomba pia nimtambulishe makamu wake ndugu Mshana, karibu. Baada ya hapo, ningependa kuwatambulisha makamu wakuu wa shule walioko hapa, Mama Adams na Sister Margaret, karibu sana. Pili, ningependa kuwatambulisha wajumbe walioko wa bodi, ukitoa sister kwa sababu tayari ameshasimama, lakini wengine walioko wajumbe wa bodi naomba msimame tuunge mkono. Napenda kuwatambulisha kwenu pia wakuu wa shule majirani au wawakilishi ambao wamefika. Karibu toka Tegemea. Ni waalikwa ni wengi. Samahani, katika meza kuu tuna Father ambaye tunaye hapa. Karibu Father Utupungie mkono.
Mpendwa mtazamaji wa MBIKE TV, bado tunaendelea kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa shule ya St Anthony's, na hapa nimekutana na mmoja wa wafanyabiashara ambao wamekuja na wenyewe kushiriki katika mahafali hii. Kaka, za sasa hizi hali yako?
Salama kabisa. Ni njema.
Unaweza kuongelea kwamba siku hii ya mahafali wewe unafaidika vipi katika siku hii ya leo?
Katika siku hii ya mahafali huwa nafaidika na vitu vingi, mojawapo katika biashara zangu huwa naweza kufanikiwa kupata kipato kidogo kidogo na kujikimu katika maisha.
Kaka, najua unapitia changamoto nyingi sana, lakini sasa unaweza kuziandama vipi hizo changamoto?
Katika changamoto ninazopitia ni kweli ni nyingi, lakini naweza nikazikabili kulingana na mazingira, hususan pale ambapo unakuta labda kwenye biashara mnaambiwa msifanyie hapa biashara, ondokeni, labda unakuta bei inakuwa iko chini zaidi. Tunakubaliana na kulingana na hali ya maisha ili mradi tuweze kufikia malengo.
Kaka, nashukuru sana. Mpendwa mtazamaji wa MBIKE TV, huyo ni mmoja wa wafanyabiashara waliokuja kujumuika katika siku hii ya leo hapa. Wamekuja kufanya biashara yao na kutumia fursa katika kuuza mapambo, kuuza mataji, kuuza kadi na vitu mbalimbali. Hali yako
Kwema kabisa.
vipi? Biashara hapa inaendeleaje kwa siku hii ya leo?
Kwa siku ya leo biashara bado haijaanza, ndio inaanza, lakini kiufupi naonekana kwa mtazamo biashara ni ngumu, kwa sababu sehemu za biashara zinaonyesha mapema asubuhi tu biashara inaanza. Wazazi ndio tunawategemea kwenye biashara zetu, kwa sababu wazazi wanapokuja kwa wingi biashara zetu sisi ndio tunafanya vizuri.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wingi wa wazazi ndio jinsi nyie mnavyofanikiwa katika biashara yenu hii.
Sababu mwanafunzi yeye mhitimu anunua ni mzazi ambao anakuja kusherehekea sherehe yake ya graduation.
Asante sana kaka, Mungu akubariki. Mpendwa, mmesikia kwamba na wenyewe pia huwa wanapata changamoto ya kwamba unakuta wazazi hawanunui haya mataji, unaona. Kwa hiyo senge inategemea kwamba wingi wa wazazi ndio wao wanafaidika katika kazi hii, lakini wazazi wasiponunua na wenyewe biashara kwao inakuwa ngumu. Na siku hii leo wanasema kwamba biashara ni ngumu kwa sababu biashara inaonekana asubuhi, lakini mpaka sasa bado wanalalamika. Mama, za sasa hizi?
Salama za kazi.
Salama. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema. Mama, nilikuwa naomba uniambie siku hii ya leo wewe unafaidika vipi katika kazi yako hii ya kuuza mataji?
Kwa leo kwa kweli biashara ni ngumu sana kuliko ukilinganisha na siku za nyuma.
Na unaweza kusema kwa sababu gani biashara leo imekuwa ngumu kulingana na siku za nyuma?
Kwa kweli siwezi nikajua, naona hapa wazazi sio wengi sana, wauza maondo tumekuwa wengi, basi biashara hamna.
Nashukuru sana mama. Kama tulivyosikia kwamba sababu ni ile ile kwamba wingi wa wazazi ndio wenyewe wanafaidika, lakini uchache wao unawakwamisha. Lakini natumai kwamba wazazi bado wanaendelea kuja, huwezi jua huko njiani wamepatwa na kitu gani. Tony dada, mambo?
Poa, habari yako?
Salama sana. Unaweza kuniambia jina lako nani?
Naitwa Geraldine.
Geraldine, karibu sana katika mahafali ya St Anthony's ya Form 6. Unaweza kuniambia yani unaiongeleaje siku hii ya leo wewe kama mgeni hapa?
Siku ya leo ni muhimu sana na hata vijana wengi wa St. Anthony, hata mimi nilisoma hapa, watakuwa wanafurahia sana siku ya leo. Ni siku muhimu kweli na wanamaliza masomo yao na wengi wanafurahi, na tuseme ni kama zawadi kwao kama wanafunzi ambao wamesoma kwa miaka 6 na sasa wamemaliza.
Nimependa kusikia kwamba na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamesoma katika shule hii ya St Anthony's. Unaweza ukaiongelea vipi shule hii Geraldine, kwa wewe unavyoijua, maki shule inasifika. Je, wewe unaiongelea vipi shule ya St Anthony's?
St. Anthony ni shule nzuri sana. Actually nimesoma hapa kwa miaka 4 mfululizo. So wako vizuri kitaaluma na discipline yao ni nzuri pia. So ni shule fulani nzuri ambayo inapendeza kumleta ndugu yako au mwanao.
Nashukuru sana Geraldine, kama mlivyosikia kwamba St Anthony's ni shule ambayo ni nzuri. Kijana wetu hapa huyu Geraldine amesoma hapa kwa miaka 4, lakini ameona isiwe shida yeye kuja kujumuika na kaka zake na dada zake kuwatakia heri katika siku yao hii za asubuhi.
Mzuri.
Mama, upo hapa kama nani?
Mie niko kama mzazi wa mtoto wangu anamaliza leo, ndo nimekuja kumfurahia.
Nashukuru sana kukutana na mmoja wa wazazi ambao amekuja kusherekea siku hii ya leo, mwanae anamaliza siku hii ya leo hapa. Mama, unajisikiaje kwanza kwamba mwanao ameweza kusoma katika shule kama St Anthony's?
Najisikia furaha kubwa sana Najisikia furaha kubwa, japo mimi nimefunga, lakini najisikia furaha sana kuwa mwanangu amemaliza form 6.
Nashukuru sana mama. Mama, kwa kipindi ambacho mwanao ameweza kusoma katika shule hii, ni mambo gani ambayo unaweza kuyaongelea? Ni kiufupi tuongeleaje shule ya St Anthony kwa kukusaidia kumlea mwanao kwa miaka yote hii?
Kwanza wanafundisha uzuri, maadili mazuri, adabu nzuri. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Nashukuru sana. Kama mlivyosikia, mama hapa anaipongeza sana shule ya St Anthony's kwa kuweza kumsaidia kumlea mtoto wake kwa miaka yote hiyo, kwamba mwanae amelelewa katika maadili mazuri, maadili yaliyo mema na maadili safi sana. Kuwa na mimi bado tunaendelea, tuko hapa hapa katika viwanja vya St Anthony's tukiwa na wageni waalikwa wanaoendelea kuingia katika shule hii. Dada za saizi, kwema, asalamu alaykum.
Nzuri, kwema. Waalaikum salaam.
Dada, umekuja katika siku hii ya sherehe ya mahafali ya kidato cha sita. Wewe umekuja kama nani hapa?
Nimekuja kama mzazi.
Umekuja kama mzazi. Nafurahi tena kukutana na mzazi wa pili. Unaongeleaje shule ya St Anthony's kwamba mwanao ameweza kusoma katika shule hii? Unaongeleaje shule hii?
Na mimi nawapa hongera kwanza. Somo lenu nawapa hongera na furahi yani nafurahi na huduma zenu, walimu wote wako vizuri na watoto pia mpata maendeleo mazuri. Maana unapofundisha vizuri na mtoto ndo anakuwa anaelewa. Kama hutofundisha vizuri mtoto atakuelewa? Hataelewa. Mimi nimefurahi na nawapenda na nawapongeza.
Asante sana mama, Mungu akubariki. Na vipi, una matumaini gani kwa mwanafunzi mtoto wako ambaye amemaliza hapa siku ya leo?
Matumaini mimi najua atapita tu, kama siku zote hizo mlikuwa mnakaa naye vizuri, mmemfundisha vizuri, ama hata siku moja mtihani alofeli. Basi mimi na 100 kwa 100 atapata 1, sasa sio 2 tena.
Nashukuru sana mama, Mungu akubariki na mwanao atafanikiwa. Mpendwa mtazamaji, kama ulivyosikia, wazazi bado wanaendelea kumwaga sifa kemkem.
Jina naitwa Grace Nicholas.
Grace Nicholas, wewe umesoma hapa, unaielezeaje hii shule ya St Anthony's wewe kama mwanafunzi uliomaliza katika shule hii?
Mi nilimaliza hapa mwaka juzi na sasa niko IFM mwaka wa kwanza. Kwa kiujumla, yani shule ni nzuri sana. Ni nzuri, inafaulisha. Yani siwezi kuelezea sana lakini ni nzuri. Wazazi tunawashauri mlete wanafunzi wenu hapa.
Kama hapa dada za saizi, poa sana, unaweza kujitambulisha, jina lako ni nani?
Safi, mambo. Mimi naitwa Edina Piusi Tondo, wengi wananifahamu dada wa Makilikili.
Wow, nimekutana na dada wa makirikiri. Naelekea dada, unacheza sana wewe.
Yaani nacheza sana Makilikili mpaka wakanipa jina la Tihako.
Dada, unawezaje kuelezea siku hii ya leo, furaha yako uliokuwa nayo mpaka umeweza kuja kujumuika siku hii ya leo hapa?
Kwanza furaha yangu ni kubwa kwa sababu kila mwaka hapa St Anthony wanatualika tuwape burudani. Ina maana wanatuamini na sisi tunawaamini. Pili, nafurahi kwa St Anthony inavyofanya, yani ni shule moja nzuri sana na inafanya vizuri sana. Yani mtoto akitoka hapa lazima anakuwa na respect.
Asante sana dada, inamaanisha kwamba unaijua vyema hii shule ya St Anthony.
Naijua vyema sana, naijua vizuri sana, walimu wazuri, wanafunzi wana nidhamu, yani bodi nzima kiujumla.
Asante sana dada, Mungu akubariki katika kazi yako, endelea kutupa burudani.
Asante nanyi pia.
Haya, mpendwa mtazamaji wa MBIKE TV, huyo ni mmoja wa mshereheshaji ambaye pia na yeye ameweza kutoa sifa kemkem kwa ajili ya shule hii ya St Anthony. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kujua kitu gani kinajiri katika siku hii ya leo. Na hapa nimepata wadhifa mkubwa sana wa kukutana na mkuu wa shule ya St Anthony's. Brother, shikamoo.
Marhaba, habari za kwako?
Salama. Brother, unaiongeleaje siku hii ya leo ambapo ni siku ambayo ya mahafali ya watoto wako ambao umewalea na leo hii unatengwa nao, unajisikiaje?
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ingawa wanaondoka, lakini ni wajibu kwamba anayefika lazima wakati ufike kwamba aondoke. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna huzuni sana, ingawa tu tulikuwa tumezoeana nao, lakini lenye mwanzo lina mwisho.
Na kwa jinsi mlivyowalea watoto kwa miaka yote mliokaa nayo, ni matumaini gani mliokuwa nayo juu ya watoto wao kwa jinsi mlivyowafundisha na kuwalea?
Matumaini yetu ni kwamba watakuwa raia bora wa mfano na pia matokeo yao yatakuwa mazuri, hasa kwa sababu ndo tulikuwa tunawaandaa kwa ajili ya mitihani, lakini la msingi kwamba wawe wa manufaa mazuri katika jamii na waweze kusaidia jamii.
Mwisho kabisa, wito wako kwa wazazi au walezi ambao wangependa kuleta watoto wao katika shule hii ya St Anthony's, una nini la kuwaambia?
Kwa wazazi na walezi na wote wenye mapenzi mema na St. Anthony's, nawakaribisha sana na walete vijana ili waweze kupata malezi bora na waweze kuelimika, kupata elimu bora ya kiroho, ya kimaadili, pia hiyo iweze kuwasaidia katika maisha yao.
Asante sana brother kwa muda wako, Mungu akubariki.
Asante.
Mpendwa mtazamaji wa MBIKE TV, hapo sasa tumetoka kuhojiana na mkuu wa shule kama mlivyosikia kwamba anakaribisha watu wote, wazazi, walezi, mwalete watoto wenu katika shule ya sekondari ya St Anthony's iliyopo Mbagala. Ni shule ambayo inawalea watoto katika maadili yote ya kidini, ya kielimu na ni shule inayofaulisha. Karibuni sana. Asante.
Na nyinyi nawakaribisha.
Asante.
Karibu sana.
Mpendwa mtazamaji wa MBIKE TV, bado tunaendelea kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa St Anthony's. Tunakutana na watu mbalimbali, wageni waalikwa mbalimbali walioweza kushiriki nasi katika sherehe hizi za mahafali ya kidato cha sita, na hapa nimepata pia nafasi.
Mpendwa mtazamaji wa MBIKE TV, tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Shukrani za dhati ziende kwa uongozi wa shule ya St Anthony's Mbagala, pia ziende kwa my man behind the camera director Kayenda kwa kutufanikisha katika tukio letu hili lote. Pia napenda kutoa pongezi kwa timu yangu nzima ikiongozwa na mimi Pendo Hamisi, Mbike, Suleiman, Zikomo na wengine wote, wadau wetu wakubwa kina Paulina na Shosho, Gulo, Irene na watu wote huko walipo. Bila kusahau, msisahau kusubscribe at MBIKE TV ili kuweza kujipatia matangazo, matukio na habari mbalimbali za hapa na pale. Asanteni sana.